Nyinyi, lakini najihusia na mimi, si ndio? Tunajihusia sote. Tujitahidi, unapoona umepokea taarifa ambayo ni ya serikali, ambayo ni ya siri, au ambayo unaona nature yake haitakiwi kupokelewa na wewe, hebu tujitahidi tufute. Lakini pia ujitahidi wewe usiye ndiye msambazaji. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu ukiangalia katika sheria ya usalama wa taifa, kosa lake, adhabu yake, unaweza ukaenda kifungo jela mpaka miaka 20. Sasa inawezekana mtu ukafanya mzaha, ukitaka wewe ndio wa kwanza kuisambaza, aidha kwa kutokujua au kwa kuona itakupa umaarufu zaidi, wewe ndio uonekane ulikijua mapema, kinaweza kukuletea shida, si ndio? Inawezekana wengi wameonekana hawakamatwi, lakini za mwizi 40 kitokea ndio imekufikia wewe, hivi itakuwaje? Lazima ujifikirie wewe, lakini lazima ufikirie na familia yako, nini na hatima itakuwa ni nini. Lakini si hiyo tu, tunayo sheria yetu ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, the Cyber Crimes Act. Inawezekana watu hamjaisoma. Hebu tujitahidi tukaisome, na iko katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Tuijue hivi mambo gani ni makosa, lakini je, makosa hayo yanaadhibiwaje? Tulionyesha wengine wametoa taarifa za watu wenye vyeti vyenye utata, Na bahati nzuri taarifa hiyo tunajua iliwekwa wapi, na ni kwa maafisa utumishi, na tushaanza kufikia, tutampata tu muda si mrefu, si ndio? Wala sio nyinyi, katika maafisa utumishi tu wachache ndio walishiriki, kwa sababu wao ndio wana hiyo password, ndio wanaoingia katika mfumo, waliwekewa tangazo, yakaona hata hebu ngoja nili download vizuri, likaanze kuingia kwenye mifumo mingine. Sasa nipende kusema huyo mtashuhudia tu kitakachompata. Kwa niombe sana kwa wote, na wala sisemi kwa vitisho, si ndio? Ni wajibu wangu. Nisipokumbusha hili pia nitakuwa sijatenda haki. Na inawezekana wengine wala hawajui kuna sheria kama hizo, si ndivyo ndugu zangu? Wala hatutishani, tunachofanya tunaelezana hali halisi. Kwa niendelee kuwaomba tufanye kazi kwa weledi, lakini tujitahidi kufanya kazi kwa kufuata maadili yetu mema, na wote tujitahidi kuwa mifano ya kuigwa kwa wengine. Niendelee kusisitiza katika swala zima la ubunifu katika utoaji wa huduma. Kila mmoja wetu tuendelee kuwa waadilifu, tuwe na maadili mema, lakini pia tujitahidi tusifanye kazi kwa mazoea. Lakini tujitahidi kuwahudumia wananchi wetu, tuwape huduma bora kwa kutumia staha na kwa wakati. Tuendelee kuwahudumia Watanzania wote vema bila kujali itikadi zao, bila kujali rangi zao, bila kujali dini zao wala hali zao za kipato. Lakini mwisho kabisa niendelee kukumbushia janga letu la virusi vya ukimwi. Kila mmoja wetu, wewe na mimi, tujitahidi tuepuke ugonjwa huu. Kila mmoja aangalie hali yake na mwenendo wake wa maisha. Lakini pia yako magonjwa sasa hivi manne yameanza kushika kasi, tunaita magonjwa sugu yasiyoambukiza au non-communicable diseases. Kisukari, saratani, shinikizo la damu au stroke, pamoja na figo. Ni magonjwa ambayo yanatumia gharama kubwa sana kumuuguza mgonjwa. Sasa tujiulize wewe na mimi, si ndio? Inapotokea umepata magonjwa hayo, unaambiwa dialysis kipimo kimoja 600,000,000 kusafishwa figo. Na unaweza ukaambiwa sijui mara mbili mara tatu kwa wiki. Mimi sio mtaalamu sana wa masuala hayo ya afya. Hivi itakuwaje? Si ndivyo? Saratani, mgonjwa ambaye amefikia critical case, wiki 6 peke yake inaweza kagharimu mpaka milioni 60 au zaidi. Sasa tujiulize, inawezekana mtu anazo, si ndio? Lakini zingeweza kufanya mambo mengine. Lakini pia unapokuwa ndio umekutwa nayo maradhi, huna jinsi, lazima upiganie uhai wako. Ndio maana cha muhimu ni kuhakikisha tunabadili mwenendo wetu wa ulaji. Niwapongeze kwa mazoezi Mheshimiwa DC, tuendelee, na kwa kweli watu wengi kama walikuwa hawahudhurii, tujitahidi tuhudhurie. Tufanye mazoezi, tule vyakula vinavyofaa. Lakini pia utajikuta ukipoteza maisha, familia yako inabaki yatima. Na mimi pia, si ndio? Sasa ujiulize, hivi ikibaki na mzazi mmoja au wazazi wote wawili hawapo, inakuwaje? Lakini pia ndugu zako wanapoteza ndugu yao, si ndio? Wazazi wako wanapoteza mtoto aliyekuwa akimtegemea. Lakini pia na mimi kama serikali au Mheshimiwa Rais na serikali yake, Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Tena nguvu kazi ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa na bado tunaitegemea na tunahitaji kutoa huduma. Kwa niendelee kusisitiza kila mmoja wetu awe mfano katika hili, katika kutunza afya yake, na tuweze kuonyesha njia kwa jamii yetu. Tumezindua mfumo wetu wa watumishi poto au tovuti kuu ya watumishi. Ni kama dirisha ndani ya tovuti kubwa ya Wizara ya Utumishi, na lengo lake kubwa ni kutoa taarifa mbalimbali za kiutumishi muweze kuzifahamu. Na hapa kwa kuwa kwa kuanzia bado hatujajiandaa, tunaendelea kusanifu mfumo, lakini lengo letu kubwa baadaye kila mmoja aweze kupata access kwenye Lawson. Badala ya kutarajia tu maafisa utumishi peke yao, si ndio? Anakuambia leo mfumo ulikuwa down, nilishakuingiza, lakini kumbe hajakuingiza popote. Temeke juzi tulishuhudia mtu ametuambia medical attendant amefanyiwa promotion yake, ameshika barua. Kushika barua ni jambo moja, si ndio? Lakini lazima ufanyiwe marekebisho au kuwe kuna activation kwenye mfumo wa Lawson. Akisha load ndio utumishi wanaidhinisha na ndio inakuwa affected. Lakini tulikuta pale miaka miwili. Okay, sasa tutaingia kwenye mfumo, hata nyinyi wengine mkiongea hapa watu wangu wanao mifumo wataingia. Na wengine mtapata majibu hapa hapa. Kuja kuangalia miaka miwili amesikia utumishi wanakuja tarehe 24 Mei ndio imeanza kuchomekwa kwenye mfumo. Lakini miaka miwili alikuwa anajua utumishi ndio wanakuchelewesha. Kumbe ni afisa utumishi. Kaweka pembeni, inawezekana nataka sahau aliweka wapi. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuweka uwazi. Na lengo letu la baadaye ni kila mmoja apate access ya taarifa zake zinazomhusu. Hasa hutaona za wengine, lakini zinazokuhusu wewe. Na wala pia hutakuwa na ruhusa ya kubadilisha, lakini wala uone. Unapoambiwa una promotion na unaambiwa tayari imeshaenda, je, kweli? Kwa tukasema kama haraka, njia ya haraka kuwasaidia wakati tunahangaikia huo mfumo wa muda mrefu, ndio tukabuni poto hii ya watumishi, ambao naye pia nadhani mtaalamu hapa Doto yupo atawapitisha baadaye kwa kifupi, kwa wale ambao mtakuwa labda hamufahamu au inawezekana hamjausikia au hamjajisajili. Lakini ombi langu sote tujitahidi tujisajili, na tujitahidi kuambia na wengine nao waweze kujisajili. Kwa sasa hivi kupitia watumishi poto utaweza kuona, ukiona kuna action yote, labda una promotion utaiona pale pending, na utaona pia iko pending ofisi ya Rais Utumishi au iko pending kwa afisa wako utumishi. Kama kuna kitu hakikiweka vizuri, si tukamrudishia comment kwamba yeye atekeleze 1 2 3, utaiona nawe pale. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kunakuwa na uwazi. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, wanadanganywa. Kwa hiyo kama itokea ni uzembe ni wa kwangu pia utumishi, uweze kufuatia bwana liko kwako mheshimiwa, si ndio? Hebu angalia. Na kama iko huku chini kwenu pia tutajua na tutaweza kuchukua hatua stahiki. Ili sisi tukalaumu, kama tunalaumu afisa utumishi tukajikuta tunawalaumu wote, kumbe inawezekana ni wachache tu ndio ambao hawatekelezi majukumu yao. Kwa hiyo mnaomba sana, hii ni kusisitiza umuhimu wake. Lakini ya pili, mnaweza pia kuwasilisha malalamiko kwenye huo mfumo. Lakini hii haiondoi mfumo wa barua, si ndio? Bado una uwezo wa kwenda kwa dedi, bado una uwezo wa kwenda kwa mkuu wa wilaya, bado una uwezo wa kwenda kwa mkuu wa mkoa, na utakapoona kote huko mamlaka zote hujapata haki yako, basi unaweza ukatuandikia. Lakini pia nikuhakikishie, na mimi na katibu mkuu wangu tunaona mfumo mzima. Kitokea umewasilisha malalamiko, tunaona umewasilisha kwa muda gani, iko kwa afisa gani, na kama amesha clear na amekujibu nini. Lengo pia na sisi ni kuwadhibiti na walioko pia katika ofisi zetu. Lakini huduma ya pili, wengi walikuwa salary slip zao hawana nakala, si ndio? Inawezekana zinapelekwa sehemu kwa wahasibu mpaka uje uipate, inawezekana imeshapotea. Tumeamua pia kuwa na digital salary slip uweze kuona kwenye hiyo watumishi poto. Utakapozihitaji salary slip zako unaweza ukaprint pale. Kwa kuanzia tumeanza na salary slip ya mwezi wa pili mpaka sasa ipo, inaenda kama miezi minne minne, lakini nimeomba pia wataalamu waangalie endapo tunaweza tukaenda nyuma zaidi. Kitokea mtu anaitaka ya mwaka 90, je, anaweza kaipata au la? Lakini bado tunaendelea kuifanyia kazi. Lakini kwa sasa itoshe kwamba tuanze na hizo chache, na ninaomba basi muweze kutumia huduma hiyo. Na hiyo ndio imekuwa maarufu sana mpaka wanaita mfumo wa salary slip.
Lakini ya tatu, wako watumishi wanaobadilishana vituo vya kazi. Wengine wamekuwa wakihangaika kwenye mbao za matangazo, lakini wamekuwa wakikaa muda mrefu hawajui hata wakipata mtu ambaye yuko tayari mwenye sifa kama hizo. Kupitia watumishi poto hii pia mnaweza mkaweka sifa pale, na ndani ya muda mfupi utaona majibu wa huyo na namba yake ya simu, unaweza mkaanza kuwasiliana na baadaye mkarasimisha kupitia kwa mkurugenzi na hatimaye kwa katibu tawala wa mkoa. Tutaendelea kubuni huduma nyingine zaidi ya hizo, lakini lengo letu kubwa ni hata yule aliyoko Nsimbo, aliyoko Mpanda, ambaye hajaweza kufikiwa kama tulivyofika hapa, endapo ana malalamiko yake aweze kuyawasilisha bila kusafiri, bila kwenda mbali, lakini pia aweze kupata majibu yake mapema. Kina nyinyi pia mkiona mna ushauri bora wa namna bora ya kuboresha huduma zetu, lakini pia mtakapoutumia mfumo mkiona kuna mapungufu au nini cha kuboresha zaidi, tunaomba msisite kutuarifu